Kuna muda nawaza na sijui hata nieleze vipi mkasa ulionikuta mimi Hadija. Mkasa wenye kutoa machozi mpaka leo nikikumbuka. Mkasa usiopendeza kusimulia machoni mwa watu. Ila nitasimulia tu ili watu wajifunze. Nitasimulia ili watu wabadilike na wawe wema. Basi bwana, ilikuwa hivi. Nikiwa mdogo kipindi hicho mwenye umri wa miaka 9 tu, nilikuwa ni mtoto mwenye kupendwa sana na wazazi wangu, na bibi yangu pia alikuwa akinipenda sana. Lakini mimi nilionekana kupendwa sana na bibi kuliko ndugu zangu wengine wote. Labda huenda nilikuwa mdogo kuliko wale wakina kaka zangu na dada zangu, mimi hata sikulijua hilo. Niliona ni kawaida tu, kwani eti mtu mjukuu kupendwa na bibi yake kuna shida basi? Eti msikilizaji. Nyumbani nilivyokuwa nikikosa nilikuwa siwezi kupigwa na bibi akiwepo. Basi mapenzi ya bibi yalizidi sana kwangu. Mpaka kwenye vilinge vya pombe akawa ananichukua wakati mimi nilikuwa bado ni mtoto. Sikujua kwamba alikuwa akinifundisha nini bibi. Urafiki wa bibi na mimi ukanoga mno. Na ikafika kipindi akaja kuniomba kwa baba na mama niende nikakae kwake, eti akidai kwamba mimi ni mtoto mtiifu sana. Baba na mama walikataa na kumuuliza, kwa nini usichukua kubwa zake, wewe unataka tu uende kukaa na huyu mtoto, likitokea la kutokea mtoto wa miaka 9 wewe atakusaidia nini? Bibi aliendelea kulazimisha, na mimi kipindi kile nilikuwa nikilia sana kwenda kuishi na bibi kwake. Maana baba ilibidi aniruhusu tu nikaishi na bibi. Mle ndani kwa bibi tulikuwa tukilala wawili tu. Nakumbuka siku moja usiku bibi aliniambia kwamba mjukuu wangu, leo tuna safari. Nikabaki na mawazo kichwani. Sasa ule usiku tunasafiri tunaenda wapi? Nilimuuliza bibi tunasafiri tunaenda wapi? Kwa kuwa alikuwa mtoto aliniambia kwamba tunaenda mjini. Niliposikia mjini, we, nilifurahi kweli kweli yani. Kwa sababu nilikuwa sijawahi kufika mjini. Nilimwambia bibi, naomba nikamwage baba na mama basi. Bibi alisema, mimi sitaki uage wala sitaki umwambie mtu yote yule. Nilitikisa kichwa nikasema ndio bibi. Akasema tukitoka huko kesho nitakupa hela ya pipi. Usiseme umesikia mjukuu wangu Hadija? Nilisema sawa. Bibi alinivuta mkono akaniingiza kwenye chumba kimoja hivi katika ile nyumba yake. Kiukweli kwenye kile chumba kulikuwa na giza la kutisha sana. Lakini bibi aliwasha kibatali, giza likapungua kwenye kile chumba. Chumba kile kilikuwa kimejaa vibuyu na vyungu kila kona. Huku mipembe pembe tu na ngozi ya wanyama ambayo hata sikujua walikuwa ni wanyama gani wale. Bibi alivuta ngozi na akaniambia niketi pale kwenye ile ngozi ya ng'ombe. Akaniambia, sasa mjukuu wangu, safari imewadia. Nitakupeleka mjini, nitakuzungusha na tutarudi. Lakini niahidi kwanza kama hutomwambia baba na mama yako. Nilisema sitomwambia. Basi bibi aliniambia, vua hizo nguo zako ulizovaa kwanza. Nilivua zile nguo msikilizaji, na akanifunga shuka jeusi. Baada ya kunifunga aliniambia, kaa. Nilimuona akileta ungo. Akasogeza karibu kabisa na mimi na akaniambia kwamba wewe utakaa mbele Hadija, sawa? Ila ni marufuku kuangalia nyuma. Nilisema sawa. Kwa sababu nilikuwa nataka kwenda mjini bwana kupaona, nilikubali kila kitu alichokuwa ananiambia bibi. Haya bwana we. Baada ya pale nilishangaa tukiwa tuko angani tu eti. Upepo ulikuwa ukitupuliza kule angani, hatimaye tulifika mjini. Ulikuwa ni usiku sana niliposhuka na bibi, niliona watu waliokuwa wamevaa kama bibi walikuwa wakiimba na kuzunguka moto mkubwa uliokuwa unawaka, huku akiwa anaimba. Bibi aliniambia, mjukuu wangu, sogea hapa, na hapa ndio mjini penye tumefika. Da! Alinisogeza kwa wale tuliokuwa kiniimba na alinikalisha chini bibi. Nilisikia kinitambulisha kwa watu wale kuwa mimi ndio nitakaye kuwa mrithi wake. Lakini kuna mmoja kati ya wale wachawi akauliza, mbona huyo bado ni mtoto mkuu? Bibi alimcheka sana. Bwana yule sikujua kwa nini anamcheka bwana yule, hata kidogo sikujua kwa kweli. Basi bibi alisikika akisema, haijalishi huyu ndiye niliyemchagua. Basi hakuna mtu pale aliyeweza kubishana na bibi.
Basi mimi nilishikwa mkono na kila mmoja akawa yuko makini sana kunimwagia dawa zao huku akiwa anaimba na kucheza huku akinizunguka. Lakini mimi sikuwa tayari kuwa mchawi. Kiukweli nilikuwa siutaki kabisa uchawi. Yaani nilienda na bibi tu kule kwa kigezo cha kwamba kupaona tu mjini Sumbawanga. Kwa kuwa kule kwetu nilikokuwa nimetoka mimi, kijiji cha Iyele kulikuwa ni mbali sana na Sumbawanga mjini. Na tangu nizaliwe nilikuwa nasikia tu na sijawahi kufika mjini Sumbawanga. Kwa hiyo bibi alitumia kigezo kile kunirubuni mimi, na hatimaye nikajikuta nikiangukia tu kwenye kupatiwa urithi wa mikoba ya bibi. Usiku ule wachawi waliimba wakinizunguka akiwemo bibi yangu. Baada ya pale niliulizwa kwamba nilikuwa tayari kuwa mchawi na kuwa mrithi wa bibi. Da! Kwa hapa nilishindwa ise kukubali moja kwa moja. Nilitikisa kichwa tu na wala sikuwa naongea chochote kile. Kiukweli nilikuwa bado nikiogopa wale watu sana ise. Bibi alijisifu sana na kuambia kwamba wale wachawi wenzake kuwa huyu ndiye jembe langu. Mnaona? Hajabisha akakubali tu moja kwa moja. Na nitamfundisha na atakuwa kisiki cha moto hata kuliko mimi bibi yake. Basi bwana, kulikuwa hakuna mwenye kupinga yale maneno ya bibi. Kiukweli kipindi kile bibi akiongea na wale watu mimi hata sikuwa namuelewa, kwa sababu usingizi ulikuwa ukininyemelea. Nilishangaa tu nimelala pale pale. Cha kushangaza, asubuhi niliamka nikiwa na bibi tukiwa tumelala. Sikuamini, niliangalia huku na kule kuona wale watu waliokuwa wakiimba na kunizunguka na kuzunguka moto kama walikuwepo, lakini hata sikuwaona. Bibi kwa kunitazama alikuwa alishajua nilichokuwa nakiangalia. Aliamua kunifanya nisahau kabisa, akanipa shilingi 100 na akaniambia kwamba mjukuu wangu, chukua kanunue pipi. Basi bwana, bibi alifanya njia ile ili kunifanya nisahau yale matukio ya usiku. Lakini nilimuona kama alikuwa na wasiwasi vile. Tena aliniita na kunisisitiza kwamba nisije nikamwambia mtu usiku tulikokuwa tumeenda. Mimi kwa kipindi kile nilikuwa nawaza kwenda kununua pipi tu. Niliona kama vile ananichanganya tu hapa. Nilikubali kwamba sitomwambia mtu, lakini kiukweli nilichokuwa nakiwaza ilikuwa ni pipi tu kwa muda ule. Basi bwana, baada ya pale nilikimbia kwa mama kumuonesha kwamba ile hela alikuwa amenipatia bibi. Basi mama nilivyomuonesha alimuita kaka Zabroni na kumwambia akanunulie pipi. Baada ya kaka kuniletea pipi, si nilijikuta tu eti nasahau na kuwa kwamba niliambiwa kwamba nisimwambie mtu yoyote yule kuhusu kwenda mjini. Da, kama ujuavyo watoto bwana, kutunza siri ni vigumu mno. Nilijikuta nikifichua ile siri ya bibi kwa mama na kumwambia kila kitu kilichokuwa kimetokea na jinsi tulivyokuwa tumeenda kule Sumbawanga mjini, yani usiku ule. Nikaropoka vyote. Da, mama sivyokuwa na siri, naye akaenda kumwambia baba. Kiukweli baba alivyosikia vile alienda kumgombeza bibi. Basi baada ya baba kwenda kumgombeza bibi, bibi kwa muda ule hakuweza kujibizana na baba, alionekana sana tu alikuwa yupo kimya. Alionekana kuwa kimya bibi na kutomjibu chochote babangu. Lakini tu niliporudi kule kwa bibi, bibi alionekana kununa sana. Sikujua shida ilikuwa ni sababu ya kugombezwa na baba au la. Baada ya muda bibi aliniuliza, umemwambia nini mamako na babako? Mimi kwa pale nilionekana kuto kujibu chochote kile. Kwa akili zangu za kitoto nilikuwa nacheka tu eti. Jamani. Bibi alishusha jazba na akaniambia, bahati yako kuwa wewe ndo bado mtoto mdogo tu. Hujui lolote lile wewe. Lakini leo ningekuonesha kidogo joto la jua wewe. Niliwaza kuhusu ile joto la jua. Alikuwa akimaanisha nini bibi? Aise, sikupata jibu pale, sikupata jibu la moja kwa moja. Alinyamaza kwa muda na akatoka kwenda kwenye kile chumba chake cha kichawi. Sikutaka kumfuata, nilijua kwamba angeanza kunipigisha mastori yake ya uchawi. Zilipita siku mbili akiwa hajaelekea kule kukutana na wenzake. Lakini siku ya tatu kuna mgeni alikuja kumtembelea. Cha kushangaza zaidi, yule mgeni hakuweza kanyaga kwa mama wala baba. Na hakuna aliyekuwa akijua kwamba kwa bibi kulikuwa na mgeni yoyote isipokuwa mimi tu niliyekuwa nikiishi na bibi. Mgeni yule alikuwa ni mbibi na yeye alikuwa ni lika kama la bibi yangu. Muda wote mgeni yule alionekana akiwa anamnyenyekea sana bibi.
Ukweli wa mambo ulikuwa yule bibi alikuwa ana deni la kafara. Alikuwa anatakiwa kutoa, lakini alipewa muda, alikuwa anashindwa kutimiza azimio la chama chake, yaani kile chama cha kichawi. Kwa hiyo alikuwa amekuja kuomba ongezewe siku nyingine mbele na bibi ili aendelee kutafuta kafara kwa ajili ya wachawi zake. Nakumbuka kuna siku bibi aliniita na kuniambia kwamba leo nataka uje uone adhabu. Adhabu tunazotoa kwa watu wasiokuwa wanataka kusikiliza maamuzi yangu. Mimi kwa kuwa nilikuwa mdogo bwana, sikuelewa maneno aliyokuwa anaongea bibi. Basi bwana, nilichukuliwa na kupelekwa kwenye kile chumba cha wachawi cha bibi. Sikuamini, nilimkuta yule bibi aliyekuwa ni mgeni akilia na kuomba msaada, huku kukiwa na lundo la wachawi mle ndani kwenye kile chumba, wakiwa wanataka kutoa adhabu kwa yule bibi. Jamani, bibi yule aliendelea kulia, lakini wachawi wenzake wala hawakuweza kumwelewa. Kiukweli bibi yule nilikuwa namuonea huruma sana kwa alivyokuwa analia. Wachawi wale pamoja na bibi yangu waliokuwa walitaka yule bibi atoe kiungo kimoja cha mwili wake kama fidia tu kwa deni lao la muda mrefu ambalo alikuwa akimdai. Ilikuwa ni ngumu sana kwa bibi yule kukubali kutoa kiungo chake kimoja katika mwili wake. Walikataa kumpatia nafasi. Walikataa kumpatia nafasi ya pili kwa sababu yule bibi yule alikuwa ni babaishaji sana. Na kweli bwana, alikuwa akila nyama za wenzake tu walizokuwa akileta. Sasa zamu yake, kwa nini awasumbue kumtoa mtu waliokuwa wamekubaliana naye? Bibi yule alikuwa ameambiwa kumtoa mwanae. Naye kwa kipindi kile alikuwa na mtoto mmoja tu. Kwa hiyo hapo ndo ikawa ngumu sana ise. Sasa wenzake walitaka kumla yeye mwenyewe kama funzo kwa wengine. Sikutaka kushuhudia adhabu waliokuwa wanataka kumpatia yule bibi. Kwa uoga nilitoka mle ndani kwenye kile chumba nikakimbia. Huku lengo langu nikaseme tu kwa baba, nikamsemee bibi. Lakini huwezi amini nilivyokuwa nimetoka mle ndani, sikuweza kufika hata kule nyumbani. Nilijikuta nikikimbia mbio zisizokuwa zinaisha. Na sikuweza kupanda nyumbani. Nilipopanda nyumbani palikuwa pako mbali sana. Da. Nilikuwa nikikimbia mle ndani ya ile ile nyumba ya bibi. Kiukweli mimi nilijiona kuwa eti nilikuwa niko nje, kumbe nilikuwa niko ndani mle mle. Huwezi amini msikilizaji. Nilikimbia sana, kumbe mbio zangu zilikuwa sakafuni tu. Kule bibi wala nilipotoka nje ya kile chumba hata yeye hakuwa na wasiwasi kabisa. Da! Sijui alikuwa akijua kwamba siwezi kuelekea kokote kule. Basi bwana, nilikaa nikikimbia mle ndani tu. Mimi kwa akili zangu za kibinadamu eti nikajiona kama vile eti nilikuwa niko nje nikikimbia. Acheni nicheke utafikiri mazuri. Nilishtuka sana nilivyokuwa napigwa mgongoni na kushtuliwa. Nilivyogeuka nilimkuta bibi akiwa tayari alishatoka kutoa adhabu kwa yule bibi. Na bibi aliniuliza, "Adija, bado hujafika tu kwenu?" Pale ndipo macho yangu yakafunguliwa sasa na kuwa nilikuwa niko nazunguka tu mle ndani. Bibi alinicheka sana. Tena akarudia swali lake la kejeli, eti lile kwamba Adija, bado hujafika tu nyumbani? Da. Basi bwana. Kiukweli kwa swali aliniuliza bibi nilishindwa kumjibu kabisa. Kwa sababu cha kumjibu kwa pale sikuwa nacho kabisa, nilionekana kama kuchoka tu vile yani. Nikaanza kujifikiria kwa hatua nilizokuwa nikipiga na kukimbia, kumbe nilikuwa niko tu nikizunguka ndani mle ndani. Kwangu yalikuwa kama maajabu kwa sababu tukio lile ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuliona. Bibi alibaki kunitizama tu akingoja jibu kutoka kwangu. Lakini sikuweza kifungua kinywa changu tena hata kusema walau neno hata moja tu kwa bibi yangu. Kitendo kile alichokuwa anakifanya kilinifanya kumuogopa sana. Hata ile hamu ya kuishi naye ikawa imeniisha kabisa. Asabia niuliza, mjukuu wangu, muda wa kuwa mrisi wangu unakaribia. Sasa sijui wewe umejiandaje? Pia akaonekana akinipa maneno ya vitisho kuwa nitake nisitake lazima niwe mchawi kama yeye. Nje ya hivyo basi ningelikufa. Kwa kauli ile kiukweli dunia niliona kama imekuwa ngumu sana kwangu. Nilikuwa nasikia mtu akifa ndo tena kurudi duniani basi. Kibarua kikawa ni kikubwa mno kwangu. Nilifungua mlango taratibu nikamwacha bibi pale kwake, na mimi sasa nilikuwa naelekea nyumbani.
huku nikiwa mwenye mawazo chungu nzima. Nilipofika nyumbani, mama aliniona kama vile siko sawa. Aliniuliza, sikutaka kumwambia nini kilichotokea na wala kumweleza nini kinachoendelea juu yangu. Nilihofia kufa. Nilidai kuwa kwamba nilikuwa niko sawa tu, lakini mama alijua kabisa kwamba mwanae Hadija sikuwa sawa kabisa, na kulikuwa kuna kitu ambacho nilikuwa nikimficha. Mama hakuendelea kunihoji zaidi. Siku ile bwana, sikutaka tena kurudi kulala kwake bibi. Kitendo hicho kilimfanya bibi kunijia, lakini kwa kumkwepa nidai ya kuwa kwamba nilikuwa nikiumwa. Yote tu ilikuwa ni kwamba sitaki kwenda kulala kule kwake. Bibi alitambua na aliamua kutafuta njia kunipata, kwa kuwa usiku wa siku ile ndo ilikuwa siku ya mimi kwenda kutawazwa rasmi kama mrithi wa bibi. Bibi ikamuia vigumu sana na hakutaka nafasi ile ya kumkabidhisha mwanachama mwingine isipokuwa mimi mjukuu wake. Basi akaanza kuchora ramani atanipelekaje kule kwa wanachama wenzake. Nyumbani kulikuwa hakuna zindiko lolote lile, na kipindi kile kuhusu kusali ilikuwa hakuna kabisa. Kwa hiyo kama ulikuwa unataka kujilinda zaidi na nguvu za giza, mazindiko yalikuwa ni ya muhimu sana kwa kipindi kile. Lakini kwetu mama na baba wao hawakuwa kabisa wamefanya hivyo kwa nyumba yetu. Basi ndio ilikuwa njia rahisi sana kwa bibi kufanya alivyokuwa anataka kwangu, hata bila kubuguziwa na chochote kile. Bwana, nikawa nimelala na mama usiku. Nilikuja kushtukia nipo kwenye umati mkubwa wa wachawi, huku moto mkubwa ukiwa unawaka. Bibi akiwa naimba na kucheza na wale wachawi wenzake. Nilianza kujiuliza, ilikuwa ni ndoto au nilichokuwa nakiona ilikuwa ni cha kweli? Da, sikujua kama ilikuwa ni ndoto au ilikuwa ni ya ukweli yale nilikuwa nayaona. Sikujua msikilizaji. Basi nikiwa nimezungukwa na wachawi wale wakiongozwa na bibi, nilifikisha macho kuamini kama nilichokuwa nakiona mbele yangu kilikuwa ni cha kweli kabisa au la. Huwezi amini msikilizaji, haikuwa ndoto, yale yalikuwa nikiona, kumbe alikuwa ni ya kweli kabisa. Nikaanza kuwaza na kuwazua kuhusu mimi na kufika maeneo yale, nilifika fikaje? Na mbona nakumbuka kwamba siku hiyo nilikuwa nimelala na mama nyumbani? Haya mawazo nilikuwa nikiyawaza mimi kipindi hicho. Nikiwa naendelea kuwaza, nilisikia bibi akiwaambia wenzie kuwa wanyamaze kwa kuwa alikuwa ana neno la kuzungumza mbele ya wenzake. Basi ukimya ulitawala sana sehemu ile. Hapakusikika sauti yoyote ile isipokuwa kelele za moto tu na kuni zilizokuwa zikiendelea kuungua. Bibi alikaa kimya kwa muda mfupi na akaanza kuwashukuru kwanza wenzake. Na ndipo nilimsikia akisema kwa wenzake kwamba kama mnavyoona wana kilinge chetu, mjukuu ndio huyu sasa, na leo hii ndio siku sahihi kabisa ya kumpatia kile kilichokuwa nimekitunza takriban miaka 62 mpaka sasa. Lakini akaendelea kutoa hotuba yake, miungurumo ya radi ilianza kusikika usiku ule. Basi bibi na wale wachawi wenzake wao hawakujali ile hali. Hadija kipindi hicho nilikuwa nikimuomba tu Mungu walau hata mvua inyeshe ivuruge tu tukio lile. Basi huwezi amini, radi zikazidi kupiga huku ikitoa mianga mikali sana usiku ule. Da, mianga ya ajabu na ya kutisha ikawa inawaka kutoka angani na kutawala usiku ule. Manyunyu taratibu ya mvua ikaanza. Nilizidi kuomba Mungu afanye awezalo tukio lile lishindwe kufanyika kabisa. Nakumbuka ilipiga radi iliyotoa mungurumo mkubwa sana ambayo ilifanya wale wachawi kulala chini wote kwa hofu. Hatimaye mvua ilianza kunyesha iliyokuwa imejaa upepo mkali sana. Bibi alitoa taarifa kwa wenzake kwamba kesho mida ya saa 6 mchana bila hata kuchelewa sekunde moja wale wachawi wakusanyike kwake, na tukio la kunikabidhi mikoba yake lingefanyika kwake. Basi bwana, kwa kuwa mimi sikuwa na nguvu yoyote, taratibu za kunirudisha nyumbani zilifanywa na bibi. Da, unadhani uchawi ni kwa nini bibi huyu anashindwa kuwapatia wachawi wenzake na analazimisha kunipatia tu mimi mjukuu wake Hadija? Basi baada ya ule usiku wa mvua kuvuruga mkutano ule, wale wachawi wote walitawanyika na hata mimi pia nilivyoamka kesho yake asubuhi nilijikuta niko nyumbani. Lakini kipindi najikuta nyumbani nilikuwa bado nimelala. Da, kwa siku ile nililala sana ise. Mpaka mama alinishangaa na akaanza kudai kuwa bibi kanifundisha vibaya sana. Kwa nini nilale hadi saa 5 kiasi kile? Kwa sababu kipindi chote kile nilivyokuwa nikiishi na bibi nilikuwa sijawahi amka mapema kabisa yani.
Da. Basi kwa kuwa nilikuwa bado ni mtoto sikugombezwa sana kama ambavyo wangenigombeza kama walivyokuwa nagombezwa wakubwa zangu. Siku ile mama alitaka niende naye kwao ambako ilikuwa ni mbali kabisa na kijiji chetu kule kwetu Yere. Kwao na mama kulikuwa ni kijiji cha Nkansi. Kwa Yera na Nkansi umbali ulikuwa si mkubwa sana. Yaani kwa siku ile mama akwenda kabisa shambani kabisa. Alibaki akiandaa zawadi za kupeleka kule kwao. Mama aliamua kwenda kumwaga bibi. Da, kwa kumwaga bibi mama alionekana kama vile alifanya kosa kubwa sana. Kwa sababu siku ile bibi hakutaka nitoke pale kijijini kabisa. Kwa sababu siku ile ndo ilikuwa siku ya mimi kukabidhiwa mikoba ya uchawi. Kitendo cha mama kumwaga bibi alafu akidai kwamba eti angeondoka na mimi kilimchukiza sana bibi. Mama kwa pale safari yake kwa lugha fupi tu ni kwamba akawa kaitia doa. Mama karudi nyumbani akajiandaa na pia akaniandaa na mimi Hadija pia. Tulijiandaa tukamaliza, na baada ya pale ilibidi mama akampatia ufunguo baba shambani. Mama akaniambia kwamba nikae nimsubiri apeleke funguo shambani alikokuwa kilima baba. Huwezi amini mama alivyokuwa akipeleka funguo, aligongwa na nyoka aliyekuwa na sumu kali, na shambani kwa baba alikuwa hajafika bado. Aligongwa na nyoka mama. Basi bwana, mama baada ya kugongwa na nyoka mwenye sumu kali na kutokana kwamba alichelewa kupata huduma ya kwanza mapema, mama alipoteza maisha. Hata bila kutuachia neno la mwisho anaye. Baba akiwa shambani anakuja kuitwa na wapita njia tu aje aone kilichomkuta mkewe. Ndipo kwa hali ya majonzi sana anakuta tayari mama umauti ulishamkuta. Dah! Babangu alilia sana. Alilia sana baba. Basi kwa kulia sana baba, wanazengo waliwahi eneo lile na kuona kwamba kilikuwa kimemkuta nini mwenzao, yani babangu. Da! Hata mimi kilio kile na mkusanyiko wa watu wale kule shambani kule ulinishtua sana. Nikasogea kuangalia ni nani aliyekuwa analia. Sikuamini nilivyomkuta baba akiwa analia huku anapiga kifua chake akisema, Mama Zabroni, mbona mapema hivi mke wangu, wala urudi hata mara moja tu mke wangu. Lakini maneno ya baba hayakuweza kabisa hata kupenya kwenye sikio la mama yangu. Kilio kilitanda familia nzima, tulikuwa tunalia tu. Kiukweli dunia hii hakuna anayeuma kama mama. Hadija hata sikuweza kunyamaza, nililia sana tena kwa machungu kweli kweli. Cha kustajabisha, bibi hakuweza onesha hata ukucha wake. Hakuja ukanyaga pale watu walipokuwa wamekusanyika. Sikuweza fahamu kwa muda ule bibi alikuwa ana roho ya aina gani. Sikumuelewa kabisa mpaka wananzengo wanashirikiana na baba kubeba ule mwili wa mamangu na kurudisha nyumbani. Muda huo ye bibi alikuwa yupo akipepeta mahindi tu. Kitendo kile kiliwafanya wale wananzengo kumuuliza baba, hivi mamako ana akili nzuri kweli? Yaani kwa tukio linalogusa kijiji chote, bibi yangu alikiona kwamba eti hicho kitu mpaka mkusanyiko ule aliuona kabisa, anaendelea kupepeta mahindi tu. Baba kwa maswali yale niliona kama vile anaendelea kumtia machungu tu baba. Aliendelea kulia. Na kweli mchawi ni mchawi tu siku zote. Bibi huyu kelele na vilio vya watu wote yeye havimshtui hata kabisa, hata kidogo, hata kiduchu yani. Anaendelea na kazi zake kama kawaida. Watu wote hatukumuelewa bibi alikuwa na maana gani. Kiukweli watu wote tulishindwa kumuelewa bibi. Baba hakuweza kuongea chochote, aliendelea kumlilia tu mama. Alimlilia. Kifo cha mama kilikuwa cha kushangaza sana, maana hata nyoka aliyemng'ata hakuweza kuonekana. Mimi kwa pale sikuweza kuelewa. Na zile zawadi alizokuwa anaandaa kwenda nazo kutembea kwao zilionekana tu zikiwa ziko pale pale nje, na hakuna hata tena aliyekumbuka kuziingiza hata ndani yani. Kwa sababu wote msiba ule ulikuwa umetushtua sana.
Bibi yeye sasa kupepeta mahindi kwake kulikolea kwake mpaka akaanza imba na nyimbo za Kilugha. Kiukweli sikuelewa. Kila mtu alikuwa na la kuongea kuhusu bibi, kuhusu bibi yangu mimi, aliyekuwa na roho ngumu ambayo hata kama ungechemsha isingeweza kuiva. Basi bwana, kesho yake harakati za mazishi zikafanyika na ndugu zake na mama walipewa taarifa ile kuhusu msiba wa ndugu yao. Tulikaa siku 3 hivi na mama akazikwa. Kitu cha kushangaza, bibi alionekana siku ya mazishi tu na hasa wasawa chakula. Baada ya mazishi na chakula kuisha, bibi huyu huyu hakuweza endelea kuwepo pale msibani. Alirudi kwake. Kwa kifo cha mama kiukweli hakuna ambaye hakikumuumiza wala kumgusa. Mama aliniacha nikiwa nina umri wa miaka 9 tu. Huku kaka yangu naye Zabroni alikuwa yuko kwenye umri wa miaka 15. Sasa ni baada ya miezi miwili kupita. Huwezi amini, baba baada ya msiba wa mama tu hakutaka kuishi tena pale kijijini, alituacha kwa bibi. Na akadai kwamba anaenda kutafuta maisha Kigoma, akiamini kwamba maisha kule angekuwa ni mazuri basi angelikuja kutuchukua. Lakini huwezi amini, mpaka sasa alikuwa hajaweza kurudi nyumbani, mwaka ulikuwa umeisha sasa. Kaka kuweza kuvumilia maisha ya kuishi kwa bibi, yeye alitoroka na sijui hata alikokimbilia. Basi nikabaki nikiishi pale kwa bibi ikiwa ni mwaka sasa. Kipindi kile chote bibi alikuwa akinitumikisha tu kwenye shughuli zake za kichawi. Na kwa sasa ile mikoba ya uchawi alikuwa alishanikabidhi tayari. Maisha ya kule kijijini na kutumikishwa na bibi sikuyapenda kabisa. Na mimi niliona kwamba nitafute njia ya kuweza kujitoa pale, niweze kutoroka. Nakumbuka siku moja bibi alikuwa yuko nyumbani akiwa tu kalewa sana yani. Niliona kwamba siku ile ndio ilikuwa siku sahihi ya mimi kutoroka na sikujua ni wapi hata ningeweza kuelekea. Lakini hilo sikutaka niliwaze sana, cha msingi nilikuwa nawaza nitoke tu kwanza kwenye himaya ya bibi huyo. Basi bibi akiwa amelewa chakari, usiku ule nitoa rambo yangu yenye nguo zangu na nikatoka tu kwa kunyata ili asiweze nisikia. Nilibahatika kutoka bila hata kunisikia. Usiku ule nilianza safari huku rambo yangu ikiwa iko begani. Safari ambayo sikujua hata mwisho wake ulikuwa ni wapi. Nilikimbia na kukimbia huku mwezi ukiwa ni kama tochi yangu nikiangaza, ukiniangazia wapi nikanyage na wapi nisikanyage. Kiukweli nilitembea umbali mrefu sana. Ilifika kipindi kijiji chetu nikawa nakiona kwa mbali sana kwa muda ule. Niliona kwamba nimemtoka bibi, nikaona nipumzike kichakani kwa kuwa nilikuwa nimechoka sana muda ule. Na kwa sababu muda ule ulikuwa umeenda sana. Kwa muda ule ilikuwa ni kama saa 5 za usiku hivi. Basi nikalala pale kichakani nikiwaza tu asubuhi ifike ili niendelee na safari yangu. Nilikuwa nimelala kichakani nikazidi kumuomba Mungu azidi kunilinda na kuniepusha na watu wenye hila, pia pamoja na wanyama wakali usiku ule. Siku ile nililala sana mle ndani ya kile kichaka. Sikujua ilikuwa ni sababu ya uchovu wa kutembea mwendo mrefu ama nini, sikujua hilo mimi. Nikiwa nimelala msikilizaji, nilijikuta nikiwa nashtuka jua likiwa limewaka sana. Cha kustajabisha zaidi, nilijikuta nikiwa nimelala uwanjani wa nyumba ya bibi. Na kwa pembeni bibi alikuwa amekaa kinawa uso. Nilishtuka sana, nilishtuka nilivyomuona huyu bibi. Na nikaanza kuangalia huku na kule kwa hofu zaidi. Pembeni yangu niliona mfuko ule ambao nilikuwa nimeubeba. Bibi aliniangalia sana wala kuongea chochote kile. Na aliingia tu ndani. Hapa alizidi kunijengea hofu zaidi. Baada ya muda nilimuona akitoka nje na kichupa kidogo ambacho sikujua ndani yake kulikuwa kuna nini mle ndani. Basi hapa bibi akaniambia kwamba niingize huo mfuko wangu ndani, alafu nirudi nje, kulikuwa kuna kitu ambacho alikuwa anataka kunionyesha. Kauli ile ikaniogopesha sana. Kutokana alivyosema eti kwamba kuna kitu angetaka kunionyesha. Nikaingiza mfuko ule ndani na nikarudi nje. Huku nikiwa na hofu kubwa sana, sikujua kwenye kile kichupa alikuwa ameweka kitu gani mle ndani. Na kwa nini alitoka nacho nje na kile kichupa? Basi potelea mbali. Nikamfuata kujua alitaka kunionyesha nini bibi huyo. Nakumbuka aliponiona tu akacheka sana na kucheka, akacheka tena. Bibi huyu alicheka kicheko ambacho hakikuisha ise. Sikujua kwa nini alikuwa akicheka baada ya kuniona mimi. Baada ya muda alinyamaza na kuniuliza, Hadija, unataka kumfuata mamako sio? Basi hapa nikawa na maswali mengi. Nimfuate mamangu wapi sasa? Nikaendelea kuifanua ile kauli ambayo ilikuwa ni tata sana kwangu. Mimi sikumjibu chochote kile, nilikaa tu kimya kama tu kuku aliyekuwa amenyeshewa na mvua ya mawe. Alivyoona kwamba simjibu akauliza, una jeuri eti au? Sasa ngoja nikuoneshe na nikwambie kitu ambacho ulikuwa ukijui. Kakako yeye alijitia kwamba ni mjanja sana akanitoroka, si ndio? Lakini ya kufika mbali nilimkamata na nimemfunga kwenye gereza langu. Hadija, basi kwa maneno nikatulia msikilizaji na kujua kwamba bibi huyu alimuhifadhi wapi kakaangu. Basi bibi akaendelea kuniambia kuwa kaka alikuwa kahifadhiwa kwenye kile kichupa kidogo ni mwaka sasa. Na alifungua kile kichupa akamtoa kaka. Da! Nilichoka nilivyomuona kaka akitolewa kwenye kile kichupa kidogo. Sikuamini, nilimuona kaka kwa macho yangu mawili. Kaka Zabroni alivyotolewa kwenye kile kichupa alijaribu kumuomba msamaha bibi asimrudishe tena kule, huku akilia na kupiga magoti. Lakini bibi alikataa kata kata na kumrudisha tena. Machozi yalikuwa yakinitoka nilivyomuona kakaangu akirudishwa kwenye kichupa kidogo kile. Pia bibi akanithibitishia kuwa Zabroni hata kuja atoke mule ndani ya kile kichupa. Na baada ya kusema vile akaniambia, hata mamako tulishamla na we ulishiriki kumla mamako. Na baada ya kusema vile alirudi ndani bibi. Bibi alirudi ndani. Mimi kilio kikaanza upya alivyonikumbusha kuhusu mama yangu. Na sasa kauli yake kwamba iliniuma sana. Iliniuma alivyosema kwamba eti mimi nimeshiriki kumla nyama mamangu. Hadija, nikiwa nalia huku moyo wangu ukiwa umejaa maripizi juu ya hilo ambalo bibi alikuwa amelifanyia bibi yangu. Nikiwa niko nje niliwaza na kuwazua nitalipa vipi kwa hili bibi alilonifanyia. Lakini niliwia ngumu sana kupata njia sahihi. Nikiwa nafikiria kumwekea sumu bibi huyu, na wazo jingine likanijia kwamba kuna watu kwenye kile chama cha kichawi huwa wanatamani sana kuwa juu ya huyu bibi. Sasa nikaona hawa wanachama wenzake ndio watu sahihi wanaoweza kunilipizia kisasi, kwa sababu wao hutamani sana kuwa juu yake na hawajawahi kufanikiwa. Na siku ile nimekabidhiwa uchawi hawakuafiki kabisa, lakini ubibi alilazimisha tu. Kwa hapo nikaona wale ndio watu sahihi kabisa wa kushirikiana nao kumwangamiza bibi yangu. Ikabaki tu njia kuwaingia na kuwashawishi. Sikujua kama nitafanikisha kuwashawishi watu hawa. Kabla sijawashawishi, nafsi ikanisukuma nijaribu tu kwanza mimi kumua bibi. Niliingia ndani. Bibi nilimkuta akiwa anachambua maharage ya kupika, huku pembeni kukiwa na kichupa cha pombe aliyokuwa anakunywa. Sikutaka ongea naye, nilipita kimya kimya nikaelekea chumbani kwake na kwenda muibia dawa kwenye tunguli zake ambazo yeye alikuwa akinionyesha kuwa zilikuwa ni hatari sana katika kuua. Haraka haraka nikachukua zile dawa ambazo zilikuwa zimesagwa kama unga unga hivi na kuzifunga kwenye kitambaa nilichokuwa nimejifunga kiunoni. Baada ya kupata zile dawa, kulibakia jukumu la kumtilia tu, yaani nichanganye kwenye maji ya pombe au chakula. Basi bwana, ninavyotoka chumbani kwake bibi naye anaenda kule kule chumbani ili akachukua maharage ili aongeze kupika pamoja na mboga ya usiku. Naam, nikaona kwamba ndo muda sahihi kabisa wa mimi kumnasa huyu ndege wangu. Bila kupoteza muda navuta gari la pombe na kuweka ile sumu. Nikachanganya vizuri kabisa na msubiri aje kunywa. Kwa hapo aisee, najipa 100% kuwa kazi yangu imekwisha. Bibi baada ya dakika kama 5 hivi alirudi sebreni akiwa amebeba maharage mengine ya kuchambua. Mimi natoka naenda kukaa jikoni kukoka moto. Nilikuwa nishamaliza kazi yangu na sikutaka afe nikimuona, manake ningemwonea huruma. Nikiwa jikoni nilizidi kuhesabu masaa tu. Cha kushangaza sikusikia mtu hata akiniita, nikajua kwamba tayari alishakata kamba huyo. Nilirudi kule ndani kuthibitisha mtego wangu bwana. Nilimkuta akiendelea kuchambua tu na kazi yake bana.
Na kwa sasa alikuwa akiosha maharage. Haraka haraka nikatupia macho lile galoni lake la pombe, nikaona halina pombe. Basi moyo wangu ukawa na furaha sana. Maana alikuwa hana dakika chache angeweza kufariki tu. Lakini sikuamini nilivyosikia harufu ya pombe mle ndani. Na bibi nikamsikia akilalamika tu kuhusu kwamba eti kumwagika kwa pombe yake. Pombe yake imemwagika. Da! Nilichoka sana baada ya taarifa ile. Mtego wangu ukawa hujafanikiwa. Haukufanikiwa mtego wangu ndugu msikilizaji. Sasa ningeweza vipi kumuua bibi yangu? Baada ya ule mtego kufeli bwana, ikaniwia ngumu tena nitumie njia gani? Maana ile sumu ilimwagika yote kwenye ile pombe. Na mimi nilikuwa nimemwagia yote kwenye ile pombe. Bibi alivyodai kwamba imemwagwa na kuku. Na kule chumbani nilivyorudi kuangalia iliyokuwa imebaki sikuikuta tena. Nahisi bibi alishtuka alivyokuta kwamba imepungua. Halafu nakumbuka baada ya kutoa sikufunga vizuri. Hivyo kitendo kile kitakuwa kilimshtua bibi na akaamua kuihamisha kabisa. Sasa nikaona hapa cha msingi usiku ni kwenda kuongea na wale wakina bibi Chamwasa. Kwa sababu hawa walikuwa wakitaka ukubwa wa chama cha kile cha kichawi. Hilo ndio ilikuwa wazo ambalo lilikuwa limenijia muda ule. Na sasa niliona kwamba ingelikuwa ni rahisi sana kwa wao kumteketeza bibi kwa sababu wao kwenye uchawi wana uzoefu wa muda mrefu sana kuliko hata mie. Basi bwana, usiku ulifika. Tulikusanyika tunapokutana na bibi akagawa kazi kwa kila mtu. Nilifurahi sana siku ile. Japo nilikuwa nimepatiwa kazi ngumu usiku huo, lakini nilikuwa na mmoja mpinzani mkubwa sana wa bibi. Nikaona sasa kazi ya kumua bibi inaenda kuingia kwenye mstari mnyofu kabisa. Kazi niliyokuwa nimepatiwa mie pamoja na huyu mshirika mwingine ilikuwa ni kwenda kuleta maiti. Maiti ya mtu aliyekuwa kazikwa siku chache tu pale kijijini. Kazi ile haikuwa rahisi msikilizaji. Kikweli ilikuwa ni yenye ugumu, manake kuchukua mwili wa marehemu yule ilihitajika ujasiri wa hali ya juu sana. Lakini mimi nilikuwa sio mwoga kwa sababu nilikuwa na uzoefu mkubwa tu katika kazi ile. Yule mshirika wa bibi aliniambia kwamba niambatane na yeye. Ilichukua kama saa 2 hivi kumvuta kichawi kutoka kaburini mtu yule aliyekuwa alishakufa. Tulivyotoa mwili ule kaburini, kabla hatujaupeleka ule mwili, nilimuomba yule mshirika mwenzangu tukae kwanza tuongee kidogo. Mshirika yule alionekana mwanzo kutoafiki mazungumzo yangu, akidai kwamba tupeleke ule mwili kwanza. Nilimuomba na kumuomba, hatimaye alikubali na akasema kwamba niongee nilichokuwa nataka kumueleza. Nilinyamaza kwa muda. Nikaangalia huku na kule, na mshirika yule akasema usiogope, wewe ongea tu. Nikaanza kumwambia sasa, Bibi Zurwe, mimi mjukuu wako nilikuwa naomba msaada, kuna kazi nataka unisaidie. Akasema kazi gani hiyo tena, mrisi wa chama chetu? Nikaamua tu kumwambia kwamba nilikuwa naomba msaada wa kumuua bibi. Mshirika yule alishtuka alivyosikia vile na akaniuliza, unachokisema unakimaanisha kweli mjukuu wangu? Haraka haraka nikasema ndio. Bibi yule akasema kama ni kumuua bibi yako sio kazi ndogo mjukuu wangu. Akaniambia kwamba wenyewe tumeshajaribisha sana kumuua bibi yako lakini tumeshindwa. Njia nyingi tumetumia lakini kumuua huyo bibi imeshakuwa ni ngumu. Akaniangalia sana yule bibi. Akaniambia kama uko kweli tayari kumuua bibi yako, kuna mtu ninayemwamini sana anajua uchawi wote wa bibi yako. Kwa sababu huyo ndiye ambaye bibi yako alimpindua kwenye chama chetu na akamtia upofu mpaka leo. Kwa hiyo nitaongea naye, yule ndiye anayemfahamu bibi yako vizuri. Lakini sisi wengine mjukuu wangu, kumuua bibi yako tumeshajaribu sana, hatujawahi kufanikiwa hata siku moja. Basi bwana we, bibi yule baada ya kuniambia vile, ilinibidi tu nimsubiri akaongea na yule mshirika mwingine ambaye yeye alidai kwangu kuwa ndiye angeweza kunisaidia katika mbinu za kumuondoa bibi yangu. Basi usiku ule tulipeleka maiti ya yule mtu tuliokuwa tumetumwa, na tulivyofika tu tukiwa tumechelewa sana. Na tukakuta wale wenzetu tuliokuwa tumepewa kazi nao wakiwa wako tayari walishafika zamani sana. Kitendo cha kuchelewa kwetu mimi na yule bibi kilimfanya bibi atugombeze sana na kidai kwamba isije kairudia tena ile tabia. Kiukweli kazi za kichawi, kazi zile za kichawi hazina uzuri kabisa yani. Na hazikuwa nzuri kabisa.
Nilishangaa sana kuona eti mtu yule tulivyomfikisha tu, tulikuta wale wachawi wengine wakiwa wameshaandaa pombe na moto mkubwa kweli kweli. Kwa hiyo mtu yule ndiye ambaye alikuwa akisubiriwa kama kitoweo cha ule usiku. Sikuwahi ona mtu akichinjwa, lakini siku ile niliona maiti ya mtu yule ikichinjwa na bibi akaanza kugawa nyama kwa kila mchawi aliyekuwa yuko pale. Mungu saidia. Baada ya kumaliza kazi ile sikutakiwa tena, niliambiwa kwamba nirudi nyumbani. Kwa sababu tangu siku ile ya kutoroka kwangu bibi alitokea kunichukia sana. Kwa hiyo kunichukia kwake ndio ikawa njia ya kuniweka mbali na kile kitendo cha kula nyama ile. Niliomba sana aendelee kunichukia vile vile hata asiwe ananituma. Na kwa kuwa sikutakiwa pale, nilichukua usafiri wangu na kurudi zangu kule nyumbani. Huku moyoni moyo ukawa una mashaka sana. Sikujua kwa nini ulikuwa ukishtuka vile na kuogopa, na moyo wangu ulikuwa ukinisukuma nirudi kule nyuma tena. Sikutaka kusikiliza moyo wangu ulikuwa ukitoa ishara gani kwangu, na hata sikuelewa, na sikutaka kurudi nyuma tena. Mimi nilienda moja kwa moja mpaka nyumbani. Na kwa kuwa ilikuwa ni usiku sana, sikutaka kurudi tena kule, niliingia chumbani kwangu na kulala. Kesho yake niliamka na bibi sikumkuta pale nyumbani, wala hata chumbani kwake hakuwepo. Nilishindwa kuelewa asubuhi ile alikuwa kaenda wapi. Sikupata majibu kabisa. Nilikana kusubiri mpaka saa 4. Sasa bibi alikuwa bado hajatokea. Pale machale akaanza kunicheza. Mawazo yangu yakanirudisha itakuwa walipata tatizo kule usiku. Manake moyo ulikuwa ukinisukuma sana usiku ule wa jana nilikokuwa nimewacha. Mawazo yakanituma niangalie kwenye rada zetu za kichawi, yani kupitia kioo. Basi niliingia ndani na nilitoka na kioo nje, nikanyunyizia dawa na kikaanza kuleta taswira za matukio zikiwa zinaonesha. Da, bwana we. Kule kilingeni kwetu kumbe bwana mambo yalikuwa ni tete. Wale wachawi wote walikamatwa. Na kumbe maeneo yale kilinge chetu kilikuwa kimetegwa dawa, kwa sababu wakazi wa maeneo yale walikuwa wanataka kukomesha wachawi wa eneo lile. Kwa hiyo bibi na wenzake walikuwa wameingia kwenye mtego bila kujua, na walikuwa wamekamatika. Hivyo nilikikumbuka bibi siku za nyuma alikuwa alishaniambia kwamba mtu pekee wa kumsaidia na kusaidia chama ni mimi, na ndio maana alinifanya niwe mrithi wake. Lakini sikutaka kutoa msaada kwa sasa, kwa kuwa kwa kile bibi alichokuwa ananitendea sikutaka kabisa. Bibi na wenzake walikuwa wamezungukwa na walipigwa sana, na walinyolewa nywele zote, yani wote walinyolewa nywele na wananchi wenye hasira kali, na nywele zao zilikuwa zimeshafanyiwa dawa. Kwa hiyo wasingeweza kufanya chochote kile, kwa sababu akili zao zilikuwa zimefungwa. Kiukweli hapo kulikuwa na kibarua kizito kwa wale wachawi, na msaada uliokuwa naumtegemea ni Hadija mimi huyu huyu ambaye nilikuwa sitaki kutoa msaada kwa muda ule. Jamani, basi bwana, ndio doa likawa limeingia kwenye chama chetu cha kichawi, na mimi ndo nilikuwa ni sabuni tosha kulitakatisha doa lile. Lakini sikutaka kabisa kuwa sabuni kwa muda ule, kwa sababu ya mawazo kwamba mbaya wangu alikuwa ni bibi yangu mwenyewe. Lakini moyo wa binadamu ukaniingia nilivyoona mateso yalizidi kwa wale wanachama wenzangu. Nilikuwa nikiwaona kupitia runinga ya kichawi. Kiukweli walipigwa sana wale wananchi wenye hasira kali. Moyo mwingine ukanituma kwamba niwaache tu wapigwe tu hata wauliwe kabisa, kwa sababu wale wote walikuwa ni moyo mmoja tu. Kwa kupigwa kule, huruma iliendelea kuzidi kunijaa hadi mimi. Huruma ilinizidia hasa nilivyokuwa naona yule bibi aliyekuwa akiahidi kwamba angenisaidia. Kipigo kilikuwa kimemzidia. Alipigwa sana yule bibi. Bibi Zuru alipigwa sana kwa sababu ya muonekano wake na sura yake kuwa alikuwa ni wa makamu hata kuliko bibi yangu mimi. Sikutaka kuendelea kuangalia mateso yale na kipigo kile kwa yule bibi. Basi haraka haraka nilikimbia kwenye kile chumba cha bibi cha giza na kutoa kipembe kidogo na kunyunyizia dawa, na nikatoka nje na kukichoma, nikakichoma chini mle ndani. Baada ya kufanya vile tu, ugiza ulitanda yale majira ya saa 8 za mchana. Haraka haraka nikapanda usafiri wa ungo na kuelekea kule ili kuweza kutoa msaada kwa wenzangu. Kwa giza lile hakuna aliyekuwa akiweza kumuona mwenzie kwa watu waliokuwepo mahali pale. Basi nilifika pale, nilitengeneza upepo mkali sana ambao uliweza kuwafanya wenzangu wote kuondoka. Kwa tukio la upepo ule mkali hakuna raia ambaye aliweza kuonekana kuzungumza.
Na baada ya mimi kuwatoa tu wale wenzangu, nilirudi nyumbani na bibi huku akiwa kila mchawi akiwa tayari kashajitoa pale baada ya mimi kutoa msaada. Na kule nyumbani kile kipembe kidogo nikakichomoa ardhini. Basi baada ya kufanya vile, nuru ikachukua nafasi yake. Kwa kitendo kile kilijenga tafrani sana wilaya ya Sumbawanga. Kila mtu akalizungumzia swala lile kwa alivyokuwa anajua yeye, huku wengine wakitia maudambu-dambu mengi tu. Kwa kupiga kule aise, bibi hakuwa tena hata na nguvu. Hakuwa na nguvu za kuendelea kufanya kazi. Aliniita na kumbuka kesho yake kuniambia kwamba mjukuu wangu, naomba uniletee tunguli zangu zote hapa nikueleze kitu. Basi nilifanya kama alivyokuwa nataka, na kwa sasa huruma ilikuwa imetawala usoni mwangu nilivyokuwa nikimwona bibi yangu. Baada ya mimi kumpelekea vitu vile, aliniambia kuwa inatakiwa niende mtoni. Na kuna mti ambao aliniambia kwamba nikanyunyizie dawa. Maana yake alinipatia ile dawa na kuniambia kwamba nikafanye vile. Hivi unafikiri kwa nini bibi aliniambia kwamba nikanyunyizie dawa kwenye ule mti ambao upo kule mtoni? Sikuwa najua kwa nini kwa kweli. Bibi alinitaka nipeleke tu ile dawa nikanyunyizie kwenye ule mti kule mtoni. Na sikutaka kupinga, nilielekea kule mtoni mpaka kwenye mti ambao alikuwa amenielekeza bibi, na nikanyunyizia ile dawa. Cha ajabu mti ule nilikuta umekauka. Sasa sikujua kwa nini nilikuwa natakiwa ninyunyizie dawa kwenye ule mti. Nilibaki na maswali ambayo nilikuwa nimepanga ningerudi basi ningemuuliza bibi. Na baada tu ya kufanya vile, niliona ule mti umeanza kuchanua majani. Kupitia mti ule kuna kitu ambacho niliweza kukifahamu. Na sikuendelea kukaa kule mtoni. Nilichota maji na kurudi nyumbani. Nikiwa njiani, wazo la kulipiza kisasi lilinijia tena. Na kwa hapa niliona kwamba ndio wakati sahihi wa mimi kulipiza kisasi kwa sababu ya hali aliyokuwa nayo bibi yangu. Roho ya kisasi ikanizidi na ikazidi kunitawala kichwani mwangu. Na hapa nikaenda, sikutaka kurudi nyumbani tena juu ya kisasi changu kwa bibi. Nikapanga siku ile lazima tu ningemuua bibi kwa njia yoyote ile. Sikuamini nilipofika ise nyumbani nilimkuta bibi akiwa mzima na wala hata hana kovu lolote. Nikaja kustajabu kumkuta bibi vile akiwa ni mzima kabisa. Wazo likanijia kuwa kuna kitu kiko katika mti ule na kinamfanya bibi aishi. Kiukweli uchawi uko aina nyingi sana, na kumuua mchawi bila ya kuwa na akili ya ziada huwezi kufanikiwa. Bibi yangu alikuwa kaunganisha nafsi yake pamoja na ule mti kule mtoni. Kwa hiyo ndio maana hata wachawi wenzake wanasema kwamba wamejaribu kumuua imeshindikana. Na bibi inasemekana kwamba angelikufa tu kama ule mti wa kule mtoni ungeweza kukatwa ama kupigwa na radi na kunyauka wote. Hapa ikawa kazi kwangu Hadija kulipiza kisasi, japokuwa nilikuwa nimetoka kisimani na roho ya kulipiza kisasi. Nikawaza kwa nini sikukataa kwenda kutoa msaada kwao, angalau wote wafie tu huko huko na wale wananchi wenye hasira kali. Na hayo ni mawazo yaliyokuwa yakinitawala kichwani mwangu kwa muda ule. Basi bwana, bibi yangu aliendelea niumiza kichwa na sikujua ningemuua kwa sumu gani huyo bibi. Ni baada ya wiki mbili kupita niliondoka nyumbani na kwenda kumtembelea yule bibi Zurwe, ambaye aliahidi kwamba atanipa msaada. Na tangu ile sekeseke la kukamatwa, mimi na bibi Zurwe tulikuwa hatujawahi kuonana kabisa, kutokana na yeye afya yake kutokuwa vizuri baada ya kipigo cha wale wananchi waliowakamata yeye pamoja na wanachama wenzangu kule kwenye ule mtego wao. Na hata bibi huyu pia hakuwahi kutokea kilingeni kabisa. Jambo hilo likamfanya bibi yangu nafasi ya Bibi Zurwe ya kutunza dawa za chama kupatiwa mwanachama mpya aliyekuwa hana siku nyingi pale kilingeni. Basi nilipofika tukasalimiana, tukaongea mengi sana. Mimi na Bibi Zurwe tuliongea, hasa kaniuliza hali ya bibi yangu. Nikamweleza kila kitu kuhusu bibi yangu. Na ndipo kaniambia, sasa mjukuu wangu, kwa sasa roho ya bibi yako iko mikononi mwako. Wewe ndiye pekee ambaye unaweza kummaliza bibi yako, hasa kwa yale aliyokutendea wewe. Nilimuuliza kwa nini anasema vile. Alinyamaza kwa muda Bibi Zurwe, na ghafla nilimuona akicheka sana. Bibi huyo ambaye alikuwa ni kibogoyo na mwenye meno ambayo ni ya kutafuta kinywani mwake, akaniambia, Hadija, mti ule aliyokutuma kwenda kunywezia dawa hasa ndo kiini cha maisha yake.
Bibi yule baada ya kunipa siri ile ambayo kwangu nilikuwa sikuelewa kabla, Bibi Zurwe akaniambia kwamba nimtoe nje aote jua. Nikafanya kama alivyokuwa ameniambia, alivyokuwa ametaka, na baada ya mimi kumtoa nje niliona kwamba nimwandalie uji kidogo aweze shikiza katika tumbo lake. Basi nikaelekea jikoni kumwandalia uji, lakini kabla hata sijaandaa uji huo nilisikia bibi huyo akiniita. Sikujua anataka kuniambia nini. Aliita, Hadija, Hadija, wahi haraka sana mjukuu wangu. Kuniita kule kulinishtua sana. Nilitoka kule ndani na kukimbia, lakini sikuamini nilichokuwa nakiona. Bibi yule alikuwa anatokwa na povu jeupe mdomoni ambalo lilikuwa ni ishara mbaya sana. Ilikuwa ni ishara mbaya kwa jambo lilikuwa linakuja hapo mbeleni. Sasa sikuwa na msaada wote wa kumpatia Bibi Zurwe mpaka anakufa. Nilibaki kwenye mshangao mkubwa sana kwa sababu nilikuwa sijawahi kushuhudia mtu akifariki. Kifo cha Bibi Zurwe kilikuwa ni pigo kubwa sana kwa upande wangu. Sikujua nani mwingine ambaye ningeweza kumueleza siri zangu na akazihifadhi kama huyu bibi. Basi bwana Hadija, ilinibidi nitoe tu taarifa kwa balozi wa kijiji na maeneo yale, kwa sababu ilivyokuwa ikisemekana kwamba bibi yule alikuwa hana ndugu yoyote katika kijiji kile, na yeye alikuwa anaishi tu kama yeye ni mhamiaji tu pale kijijini, na hakuna aliyekuwa ana ukaribu naye kabisa, hasa kwa tabia zake za uchawi. Basi nikapiga miguu mpaka kwa balozi wa maeneo yale na kumpasha zile taarifa. Balozi wa maeneo yale Bwana Sunu, nilivyompasha zile taarifa, basi aliitisha mkutano wa ubalozi na mazishi ya bibi yule ya Bibi Zurwe yakafanyika. Kwa kuwa hakukuwa na ndugu yoyote yule ambaye labda angeweza kusubiriwa kutoka kuweza kuja kutoa salamu za mwisho, bibi huyu wana ubalozi walipanga angezikwa kesho yake asubuhi na mapema, na msiba ungeweza kufanyika kwa balozi baada ya kumzika Bibi Zurwe. Basi kwa taarifa ile nilirudi kwa bibi na kumpasha zile habari, lakini bibi hakushtushwa wala hakushtuka hata kidogo, na cha ajabu sana alinikataza tu kwenda kuhudhuria kwenye mazishi ya Bibi Zurwe hiyo asubuhi ya kesho yake. Nikabaki najiuliza kwa nini bibi anikataze mimi Hadija kuhudhuria mazishi ya msiba Bibi Zurwe. Huwezi amini ndugu msikilizaji, bibi aliweka ngumu kuhusu mimi kwenda kuhudhuria msiba wa mazishi ya Bibi Zurwe. Tena aliweka vitisha kuwa kama ningetoa mguu wangu pale nyumbani na mimi ningemfuata bibi yule kaburini. Kwa kuwa sikutaka kumsikia bibi, bibi aliruhusu mvua kubwa siku ile ilinyesha siku nzima bila hata kutulia. Na hicho ndicho ambacho kikawa kipingamizi kwangu kuweza kuhudhuria mazishi ya Bibi Zurwe. Mvua ile ilikuwa ni kubwa sana, iliyokuwa imejaa ngurumo na radi ambayo haikukata kabisa mpaka kesho yake. Na kesho yake nilipoamka sikuona mvua ile ilikuwa imenyesha wapi. Kiukweli mvua ile haikuonekana ilipokuwa ikinyesha, na wala ardhi ya nyumbani haikuonekana kuloa. Kwa pale ndipo nilipogundua kwamba ile mvua iliyokuwa ikinyesha usiku kucha na mchana kutwa haikuwa hata ni mvua, kilikuwa ni kinimacho tu. Kilikuwa ni kinimacho, ndugu msikilizaji. Basi bwana, wazo likanijia nimuue bibi. Basi nikaingia ndani na kuchukua upanga na kutia kwenye ndoo. Ndio, nikautia ule upanga kwenye ndoo ya maji na kumwaga bibi kuwa nilikuwa nikienda mtoni kuchota maji. Basi huyo nikaelekea zangu mtoni. Ni baada ya saa 2 hivi kupita nilikuwa niko mtoni. Na nikaanza kuukata ule mti. Mti ule ulikuwa ukitoa damu, jambo ambalo lilikuwa linanipa hofu sana. Na sikutaka kuacha kile nilichokuwa ninakifanya. Niliukata ule mti. Niliukata mpaka nikauangusha, japo ilikuwa sio kazi ndogo. Ilikuwa ni kazi iliyokuwa imejaa mitihani kuja kuangusha ule mti. Na nilipoangusha tu nikatia panga langu kwenye ndoo na kurudi nyumbani. Na bibi nikamkuta akiwa anahangaika, akiwa anataka kufa. Bibi akaniambia anashukuru kwa kile ambacho nilichomfanyia. Hata sikutaka kumsikiliza. Sikutaka kumsikiliza bibi yangu na wala sikuwa na huruma na yeye kabisa. Na hapa wazo likanijia kwamba nielekee kwenye kile chumba cha giza nikatafuta ile chupa. Ile chupa aliyokuwa amehifadhi kakangu Zabroni. Nikaingia moja kwa moja mpaka kwenye kile chumba cha giza na kutafuta kile kichupa alichokuwa bibi yangu kamuhifadhia kakangu Zabroni. Nilitafuta na kutafuta kichupa kile hata bila mafanikio. Sikuweza kukipata, mpenzi msikilizaji. Sikuweza kukipata kile kichupa.
Nilimtafuta kaka Zabron na kumtafuta sana ndugu msikilizaji, lakini ilikuwa ni ngumu sana kumuona kwenye kile chumba cha giza. Nikatoka sebleni, nilikuta tayari bibi alikuwa ameshakufa, alikuwa kashakata roho. Nilimshika kuthibitisha kama kweli alikuwa tayari kashakufa. Niligundua kwamba nilichokuwa nakiona kilikuwa ni cha kweli kabisa, maana alikuwa tayari kashakuwa baridi sana bibi. Ukabaki ni mtihani sasa wa kumtafuta kaka Zabroni. Nyumba nzima nikaanza mtafuta, nilimtafuta sana kaka. Nilimtafuta na kumtafuta lakini wapi? Nikaona ninywe tu maji kwanza, kwa maana nilikuwa nimechoka sana kwa ile kazi ya kumtafuta kaka bila mafanikio. Nilifunua chungu na kuzamisha kikombe cha maji. Maji yalikuwa ni madogo sana kwenye kile chungu, kwa hiyo kikombe kilikuwa kinafika mpaka chini kabisa ya chungu. Huwezi amini, kumbe kaka alikuwa kahifadhiwa ndani ya kile chungu kilichokuwa kinahifadhiwa maji, na kikombe kiligusa kabisa kile kichupa. Kikombe cha maji ya kunywa kilipogusa kile kichupa mle ndani ya mtungi, ndipo nikatilia maanani na kuangalia kwenye kile kichungu, na kulikuwa kuna nini hicho ambacho nimekigusa kule ndani. Huwezi amini. Huwezi amini. Nikabinua kile chungu na kuona kile kichupa alichokuwa amehifadhiwa kaka Zabroni. Haraka nikakitoa kile kichupa na kukifungua. Nilipofungua tu alionekana akitoka kwenye kile kichupa. Hakuamini kabisa kakangu baada ya kutoka kwenye kile kichupa. Hakuamini ndugu msikilizaji. Kaka alinikumbatia kwa kilia na huku akisema kwamba asante. Asante zilizokuwa na mwisho kabisa mdomoni mwake. Aliendelea kusema tu asante kakaangu. Basi bwana, bibi ilibidi tukatoa taarifa tu kwenye uongozi wa kijiji ili bibi akazikwe. Hatukuweza kumwacha vile, kwa kushirikiana na kaka Zabron tukatoa taarifa kwa mwenyekiti na bibi akazikwa. Japo kulikuwa na mvutano baina ya wanakijiji, walikuwa wamegoma kabisa kumzika bibi huyo, hasa kwa tabia zake za kutoshiriki katika misiba ya wenzake. Mwenyekiti kwa ushawishi yeye kama kiongozi, huwezi amini bwana, akafanikisha zoezi la mazishi ya bibi japo kwa mbinde sana ndugu msikilizaji. Na baada ya bibi kuzikwa, huwezi amini kwamba ulikuwa ni muda wa saa 7 mchana, kulipiga giza pale pale. Kulitokea giza ndugu msikilizaji, mpaka kesho yake wilaya nzima ya Sumbawanga na vijiji vyake kulikuwa na giza. Da! Hapa ikajengeka hofu wilaya nzima kupata giza la siku mbili. Mkuu wa wilaya kipindi kile DC Ndunguru akawaita wazee wote wa wilaya ile ya Sumbawanga ili kujadili swala lile pamoja na waganga wa wilaya nzima. Basi bwana, kumbe kumua bibi nilikuwa nimefanya makosa makubwa sana. Kwa hiyo mkuu wa wilaya alikuwa anatakiwa atafute kafara ya kusawazisha swala lile ndugu msikilizaji. Wale wazee na waganga wa wilaya walimwambia vile, na ilikuwa inatakiwa kafara ya damu yoyote yule ya mtoto ambaye bado alikuwa hajaota meno. Akachinjwa na damu yake ndio ikamwagwe. Damu ya mtoto ambaye bado hajaota meno. Achinjwe na damu yake ikamwagwe kwenye kaburi la bibi. Hapa na mkuu wa wilaya DC Ndunguru alichoka zaidi. Akauliza labda kama isingelikuwa inapatikana kafara hiyo nini ambacho kingetokea? Wale wazee waganga wa wilaya walimwambia kwamba yangelitokea makubwa zaidi ya ambayo tulikuwa tunatokea kwa muda huo. Na walimsihi sana ajitahidi sana awezavyo apate ile kafara ya mtoto mchanga ambaye hajaota meno bado. Na pia kaburi la bibi linatakiwa lijengwe vizuri kabisa na bibi arudiwe kuzikwa, yani azikwe upya. Duh! Aisee, taarifa ile ilimchanganya sana mkuu wa wilaya. Akajaribu kutafuta msaada kwa waganga wengine kutoka mikoa mingine, lakini hakuna aliyekuwa anajaribu hata kubadilisha hali ile bwana. Basi DC Ndunguru bwana akaingia kwenye kibarua kizito cha kutafuta kafara ile ambayo walikuwa wameomba wale wazee waitafute. Basi kwa kumwambia bibi yangu mimi ndio niliona kwamba nimefanya jambo la busara, lakini niligeuka na kuwa hatari sana kwa wilaya nzima. Kaka niliyemtoa ndani ya kichupa naye akaanza kunilaumu kwa nini sikufuata njia nyingine ya kuweza, yani kwamba kwa nini sikutafuta njia nyingine ya kuweza kulipiza kisasi. Akanilaumu sana, na wakati nilikuwa nimetenda msaada mkubwa sana kwake. Sikutaka kujibizana naye kwa sababu hata yeye alikuwa hamjui bibi vizuri. Hali ile ya giza ikawa imechukua wiki sasa ndugu msikilizaji. Anga lote lilikuwa linatoa mianga ya ajabu ajabu sana, na baada ya kuzikwa tu bibi.
Huku giza nao ukiwa umetawala siku zote, DC Ndunguru akaamua kwenda kuongea na madaktari na kuwashawishi wamtafute mtoto mchanga wa kafara kwa mama wajawazito waliokuwa wanajifungua katika hospitali. Bwana, kupata mtoto haikuwa kazi rahisi sana. Haikuwa kazi rahisi sana kama alivyokuwa kidhani DC. Lakini kutokana na pesa alizokuwa nazo, basi DC anawarubuni manesi na wanamuibia mtoto wa mama mmoja hivi aliyekuwa kajifungua siku ile. Na wanampeleka kwa siri sana, siri kubwa kweli kweli kwenye kaburi la bibi. Baada ya DC kupata mtoto wa kafara, akawaita tena wazee wa wilaya. Na mtoto yule huwezi amini kwamba anakwenda na kuchinjwa usiku wa manane katika kaburi la bibi na damu yake inamwagwa pale. Kwa kuficha ushahidi, mwili wa mtoto yule unazikwa usiku ule ule pembeni kidogo tu ya shamba la bibi. Na siku iliyofuata mwanga wa jua ukaonekana. Huwezi amini, kitendo kinachojenga hali ya sintofahamu tena kinaonekana. Msikilizaji, kitendo cha sintofahamu kinaonekana tena baada ya kijiji chetu kupata ugeni. Mwenyekiti anaitisha kikao na kutangaza kwamba wanakijiji wote kuwa kuna ugeni tuliokuwa tukiuona pale ulikuwa ni ugeni kutoka wilayani, na ulikuwa na lengo moja tu la kurudia mazishi ya bibi. Kwa hiyo walikuwa wakiomba ushirikiano wa kijiji kile, kijiji cha Iyere. Basi mwenyekiti alisema vile kwamba wanakijiji na maskari wakaelekea kule alikokuwa amezikwa bibi. Maskari na kijiji wakashirikiana kufukua ule mwili wa bibi. Kitu kilichowashangaza watu wengi sana ni kuwa mwili ule ulikuwa hautoi harufu yoyote ile, na wiki sasa ilikuwa imepita na hakuonekana kuoza wala. Msikilizaji, basi bwana, baada ya mwili ule kutolewa kaburini mle, ulipelekwa ndani na ukaoshwa upya, ukavalishwa nguo mpya zilizokuwa zimeletwa kutoka wilayani, na ukaingizwa ndani ya jeneza la thamani sana lililokuwa limetoka wilayani Sumbawanga pia. Kaburi likajengwa vizuri sana. Kiukweli katika kijiji kile hakuna mtu aliyekuwa kashajengewa vile katika kaburi lake. Bibi alikuwa wa kwanza kuzikwa kwa heshima sana na msiba wake pia. Watu wengi walifika kutokana na historia zilizokuwa zikivuma za kuogopesha na za maajabu kuhusu maiti ya bibi. Kwa hiyo wengi sana walifika wakasadiki yale yaliyokuwa yakizungumzwa yalikuwa ni ya kweli kabisa au kwamba ilikuwa ni uongo. Ndugu msikilizaji, nyumba yake na bibi ikakarabatiwa vizuri sana na majani yake yaliyezuliwa na kupigwa parabati. Yote yalitokea, ndugu msikilizaji, usiseme kwamba eti ilikuwa ni simulizi ya nadharia au eti kwamba siku ya mazishi ilifika tena mwili uligoma kuingia ndani ya kaburi lile zuri kabisa. Wazee wakatoa taarifa kwamba mwili ule uligoma kuzikwa kwa sababu mtoto wa bibi huyu alikuwa hayuko pale. Basi taarifa za kumtafuta baba zikafanyika kutumia vyombo vya habari, ndugu msikilizaji. Baba akatafutwa kama shilingi iliyokuwa imeanguka kwenye nyasi, ndugu msikilizaji, huku kila redio kitangaza kutafutwa kwake. DC huwezi amini, kwa ushirikiano wa vyombo vya habari akafanikisha kumpata babangu. Akafanikisha kumpata babangu Bwana James, ndugu msikilizaji. Baba akafika msibani baada ya kutafutwa kwa muda wa takribani siku 3. Lakini kwa sasa baba alikuwa tayari na familia nyingine huko alikokuwa. Alikuwa tayari kashatupatia mdogo wetu wa kike baba. Lakini kwa mama mwingine aliyekuja naye pale msibani. Basi baada ya baba kufika pale siku ile ile mwili ukazikwa vizuri tu na wala hakuleta usumbufu tena. Na baba baada ya mazishi, baba aliwashukuru wote waliojitokeza kukamilisha zoezi hilo. Pia na mkuu wa wilaya naye akatoa shukrani zake kwa wanakijiji. Basi bibi ndo akawa kazikwa hivyo kwa heshima sana. Na msiba wake ukawekwa mpaka kwenye kumbukumbu za matukio ya ajabu kutokea hapa duniani. Na baada ya wiki 2 kupita, baba akatuchukua na kurudi na sisi kule alikokuwa akiishi. Huko ilikuwa ni mkoani Kigoma, wilaya ya Kasulu. Na tukiwa Kigoma sasa, mama mdogo alikuwa anamsihi sana baba kutubadilishia dini. Alimsihi baba kuwa tubadili dini kutokana na tulikuwa Waislamu. Alitaka tuokoke. Alitaka mama mdogo yule, mimi na kaka Zabron tuokoke. Basi bwana we, kama ujuavyo watoto waga hawana maamuzi. Kukubali kwa baba kumfanya mama mdogo atupeleke kwenye dini yake ya Usabato na tukabatizwa na kumpokea Mungu. Na tangu siku ile nimebatizwa, nimekuwa huru kabisa. Nimekuwa huru na uchawi, ndugu msikilizaji.
Nimekuwa huru juu ya kumiliki zile mikoba ya bibi ya kichawi. Basi kule Sumbawanga mkuu wa wilaya akaingizwa kwenye kesi ya kupotea kwa mtoto. Hii ilikuwa ni sababu ya manesi wale ndani ya ile hospitali ya mission ya Mtakatifu John kubanwa, na walivyobanwa basi walisema ukweli wao kuwa mtoto yule walimuuzia DC. DC akaingia kwenye kesi ya kununua mtoto. DC kibarua kikawa kigumu sana kwa upande wake. Hakujua kama mtoto yule angemtoa wapi, na kwa sasa siku zilikuwa zinaelekea kuisha. Basi bwana we, inasikitisha sana eti. DC aliamua tu kujiua ili kukwepa mkono wa sheria. Taarifa za kuokoka zikasambaa wilaya nzima na nchi nzima kwa ujumla. Kesi yake ikawa imeishia hivyo. Lakini nilijiona kwamba mwenye hatia sana nilipopata taarifa za kifo cha mkuu wa wilaya Sumbawanga, kwa sababu hiyo tayari nilikuwa nimeyasababisha mwenyewe kwa kumua bibi yangu. Nilimwomba Mungu ampunguzie adhabu ya kaburi bwana yule aliyejitoa kwa ajili ya wilaya yetu ya Sumbawanga. Kifo chake kiliwasikitisha wakazi wa wilaya ile ya Sumbawanga na vijiji vyake vyote. Kila mtu ambaye akimwongelea yule mtu alivyokuwa anamjua kwa uchapaji wake wa kazi. Hata kule Kigoma Kasulu, kifo cha DC yule bwana kilizungumziwa sana na watu, ndugu msikilizaji. Lakini ndio hivyo tena, mkuu wa wilaya ile alikuwa tayari alishafariki hivyo. Basi DC bwana alizikwa kule kwao Mtwara. Mazishi ya DC tuliyafuatilia kwenye vyombo vya habari tu kwa sababu wengi hatukuweza kufika huko kwao. Hadi sasa hivi nilikuwa ni mtumishi wa Mungu na jina likiwa limebadilishwa na nilikuwa nikiitwa Marenes. Uchawi nikawa nimeuacha kabisa, hata nikaanza wasi wachawi wote kuokoka. Na huo ndio mwisho wa simulizi yetu fupi iitwayo Mikoba ya Bibi. Mtunzi anaitwa Adolf Batakanwa. Anapatikana kupitia nambari yake ya simu 0658 067 495. Mimi ni Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Unatupata kupitia 0677 062 012. Simulizi nyingi nzuri na fupi pamoja na ndefu kama hizi zinapatikana ndani ya YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Lakini pia unazipata kupitia Android application inayopatikana Google Play Store inayoitwa S Mix App. Mimi na wewe tukutane katika simulizi nyingine.